Takriban waathiriwa 1,000 wa mafuriko huko Garissa ambao wanaishi kwenye kambi wamepokea chakula cha msaada na bidhaa nyingine kutoka kwa shirika lisilo la serikali la Muslim World League wanapotarajia kurejea nyumbani kwao mwishoni mwa mwezi huu. Akiongea wakati wa shughuli ya ugawaji wa chakula hicho, mkurugenzi wa shirika hilo nchini Daktari Hassan Mohamed Idris alisema mbali na msaada huo wa chakula, shirika hilo litatafuta njia za kuwasaidia waathiriwa hao kujenga upya nyumba zao zilizoharibiwa na mafuriko. Waathiriwa hao wa mafuriko wanatoka maeneo ya Ziwani, Bakuyu na Madhengeni yaliyoko kando ya mto Tana.
Leo hapa tumekuja kuwaletea msaada huu ambao umekusanya ndani yake takriban kilo 5 za sukari, kilo 5 za mchele, mafuta lita 2 na sima kadhalika kilo 5, na pia kuna chumvi kilo 1, na tukapata pia blanket pamoja na neti ambapo vitu vitawasaidia kutokana na shida hii ambayo imewapata.
Tumeketi hapa angalau tupate msaada na pesa ya kujenga nayo manyumba. Hatuna manyumba, ndio kitu kimetuketisha hapa mpaka wa leo. Twashukuru kwa ile msaada tulipata leo. Tulipata chakula, blanketi, neti. Tunashukuru sana.
Na kila saa sisi tukiwa wakaaji wa Iftin, tukiwa viongozi wa hapa, huwa tunawapokea na huwa tunawasaidia hawa kwa njia moja na wengine, ikiwa serikali yetu ikiwa nini kwa mstari wa mbele kuwasaidia na serikali wa kaunti na wafadhili wengine ambayo wanasaidia kama World Muslim League na wengine.